Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Ikiwa kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na jeshi la polisi, namna ambavyo linafanya kazi yao, namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao, kumekuwa na sintofahamu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao wanaona polisi wanafanya kazi yao vizuri, lakini pia yapo makundi ambayo yameibuka na wao wakihisi kwamba polisi hawafanyi kazi yao vizuri. Leo niko na kijana wa Kitanzania ambaye ni fundi ujenzi, atajitambulisha vizuri. Yeye anayo machache ya kuzungumza kuhusiana na jeshi la polisi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Jitambulishe Watanzania wakufahamu.
Mimi naitwa
Jafet.
Jafet Shirima.
Sawa, mkazi wa wapi?
Kibamba.
Mkazi wa Kibamba.
Naam.
Umri wako?
Miaka 29.
29.
Yeah.
Sawa, unajishughulisha na nini?
Ni fundi ujenzi.
Fundi ujenzi.
Ndio.
Sawa. Wewe unaona ni kwa namna gani jeshi la polisi linatekeleza majukumu yake? Yes au no? Wanatekeleza vizuri ama kuna mapungufu?
Mimi kwa asilimia kubwa nalikubali.
Unalikubali?
Nalikubali jeshi la polisi kwa utendaji wake.
Kwa nini unasema unalikubali jeshi la polisi namna ambavyo utendaji wake wa kazi uko?
Kwa sababu kuna mambo mbalimbali yanatokea kwenye jamii, hususan mazingira ninayoishi. Yaani tukihitaji ushirikiano wao faster sana wanashiriki, wanakuja, tunashirikiana hapa na pale, kama ni wahalifu, kama ni matatizo yote ya kijamii wanajitokeza kwa wakati.
Wanajitokeza kwa wakati kwenye matatizo. Sawa, ni changamoto gani zilitokea na ukaona jeshi la polisi wamefika kwa wakati kwenye eneo la tukio?
Kwa mtaani kwetu sisi hapa kuna sungusungu. Lakini sungusungu yetu sisi tuna connection na wajumbe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo mwananchi yote ukimpigia mwenyekiti simu ukamwambia kwamba kuna tatizo hapa au kuna mwizi au kuna mtu kazunguka mtaa fulani, hata kama sungusungu hawapo, defender saa hiyo inakuja. Kwa hiyo defender sio, yaani tunaamini hata upige saa 8, saa 9, saa ngapi usiku, defender inakuja saa hiyo hiyo, wanadili na mtu, wanaondoka naye. Kama alikuwa ni mhalifu au alikuwa analeta vurugu, atatulizwa pale. Kama ni kituoni, kesho yake taratibu zitafuatwa kwamba ilikuwaje na nini. Akionekana kwamba labda ni pombe, atarudi mtaani akiwa tayari ana elimu nyingine namna ya kuishi mtaani.
Kwa hiyo wewe kwako jeshi la polisi ni yes, linafanya kazi vizuri.
Asilimia kubwa sana. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimewahi kuona jamii, yani hata kwa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, kitu ambacho mimi ningetamani kiwepo kila sehemu, viongozi wa serikali ya mtaa na wajumbe wawe na connection na jeshi la polisi, ili mradi inapotokea matukio yoyote, raia wakienda kupigia mwenyekiti, wakimpigia mjumbe, saa hiyo hiyo ile issue inashughulikiwa. Kwa sababu mimi nimeona kama sababu kituo chetu cha polisi kama kiko hivi, ni asilimia kubwa sehemu nyingi naona. Sema tu watu wengi hawapendi ushirikiano na jeshi la polisi. Kwa maana hiyo ukipata connection nao, ukiwapigia simu haichelewi.
Kwa maana hiyo unazungumzia kwamba mahusiano mazuri kati ya wajumbe na wenyekiti wa serikali za mtaa, mahusiano mazuri baina yao na jeshi la polisi yanaweza yakasaidia kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi kushiriki vizuri kwenye matatizo ambayo yanakuwa yametokea.
Kwa sababu kuna mitaa nyingine ambayo ina vijana ambao ni wahalifu ambao wako maeneo yale, lakini jeshi la polisi linashindwa kupata zile taarifa kwa wakati au kwa uhakika, kwa sababu unakuta ule mtaa wenyewe ndio kama unalea uovu. Ndio kama unalea uovu ule mtaa. Lakini kama serikali ya mtaa ikiwa serious au wananchi wakiwa Na ushirikiano na serikali ya mtaa na wajumbe na mwenyekiti, lazima mtaa unakuwa vizuri. Alafu hii ajenda ya sungusungu hii, sungusungu ni nzuri sana. Sungusungu ni nzuri kwa sababu kuna mitaa kama mtaani kwangu mimi, kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza ukashangaa mtu anavunja banda, anaiba kuku. Lakini mimi kuna siku nilikuwa bata yuko nje, nashangaa sungusungu amemkamata amemrudisha ndani. Siku kabisa nasikia bata anakimbizwa, nikatoka nje nikaangalia, nikaona bata katupwa ndani, naangalia ni sungusungu. Sasa hivi unaanika nguo nje, asubuhi unazianua, usalama upo. Lakini kuna mitaa mingine hata na hivyo hapa hapa Tanzania ukienda huwezi kuingia kienyeji yenyeji. Nenda kwa mjumbe, mjumbe akufahamu wewe ni nani, unaishi kwa nani, umekuja kufanya nini, unaondoka lini, au unajishughulisha na nini. Na kuna sehemu nyingine huku ukija, hata mtu ameingia kienyeji anakaa, hujui katokea wapi. Kwa sehemu mtaa ya aina hiyo lazima tutakuwa na wahalifu wa aina nyingi ambao wanakuwa wanasumbua.
Sawa, kwa hawa ambao wanalalamikia jeshi la polisi, unahisi tatizo ni nini haswa?
Ambao wanaolalamikia jeshi la polisi ni wachache sana, na wanahitaji elimu. Wanahitaji elimu kwa sababu jeshi la polisi halihitajiki pale inapotokea labda nyumba imewaka moto ndio uliite. Hao walihitajiki pale inapoonekana eti waizi wamevamia na silaha. Hapana, hata kitendo cha mimi na mtu mwingine kukunjana shati tu, kisheria pale sio sawa, inatakiwa mchukuliwe hatua. Kwa hiyo jeshi la polisi linahusika mpaka na mambo ambayo ya kutuliza vurugu na nini. Ndio maana hata niliwahi kuona kipindi cha mwaka mpya na polisi walitangaza wakasema, jamani, inabidi msherekee, lakini msherekee kwa kiwango. Msherekee kwa kiwango. Ile kauli nilipenda kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanasherehekea, kuna kipindi hapa chama niliwahi kuona watu wanasherehekea mwaka mpya lakini wanawasha moto katikati ya barabara la. Wakati huo wenyewe mnasherehekea mwaka mpya lakini barabara iko busy. Kuna watu wamebeba mafuta wanaenda mbali huko, hawalali, wanafanya kazi. Kwa sababu mnasherehekea furaha yenu ya masaa mangapi, nawasha moto barabara lami. Sasa ile pale polisi wakija, mnataka afukuze kwa muda gani, kwa namna gani? Kwa fimbo au labda kwa mabomu ya machozi. Mkiondoka pale kutawanya watu. Sasa mwisho wa siku watu wa aina ile lazima wataona jeshi la polisi ni baya. Kwa hiyo mimi siwezi nikaunga mkono. Ile ni kitu ambacho natakuwa watumie nguvu kuhakikisha kwamba vurugu ambazo hazina ulazima hazitokei.
Wewe ni polisi?
Mimi sio polisi.
Umewahi kutamani kuwa polisi?
Sijawahi kufikiria. Sijawahi kufikiria, lakini naipenda kazi yao kwa sababu ile kazi ni wito. Ni wito, ni wito na ya kujitolea. Na ndio maana hata nikiona watu wanaovaa nguo za jeshi la polisi kama vile wanaigiza, naona kwenye simu wanakamatwa kamatwa, mimi naona bado hawajajua maana ya polisi. Maana polisi halali. Kuna siku ambayo niliwahi kupigiwa simu na rafiki yangu mmoja hivi, kuna nyumba ilikuwa inawaka moto. Akaniambia, bwana, nyumba inawaka moto hapo, unanisaidiaje? Mimi kwa bahati nzuri na namba ya polisi moja, waga ni mtu mwadilifu sana. Nilipompigia simu, nikampigia simu askari yule, nikamwambia, bwana afande, kuna nyumba inawaka moto hapo, unatusaidiaje? Akaniambia wapi? Nikamwambia mtaa fulani. Akaniambia sasa hivi utapigwa simu. Nimekaa kidogo kama dakika 10 tu, napigwa simu na fire. Nipigia simu, wewe sehemu gani? Nikamwambia Kibamba Chama. Kibamba Chama sehemu gani? Nikaelekeza. Mwisho wa siku aliponiambia tuko Chama. Kabina mimi nikapanda pikipiki nikaja mbio. Baada ya kuja kuelekeza hapo, walifika pale kulikuwa mvua imenyesha. Gari kule haingii. Lakini walienda wakachota maji mtoni wakamwaga mzima nyumba ile, wakamkuta yule mama alikuwa ndani pale, nyumba inawaka, akajificha kama kwenye choo hivi, alikuwa ameungua kidogo, akamtoa akampeleka hospitalini. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani jeshi la polisi lina mwitikio kwenye majanga endapo mkilitumia.
Sawa sawa. Kwa hiyo unafurahishwa na namna ambavyo linafanya kazi.
Sana. Alafu napenda sana kwa sababu wanapenda kutoa tahadhari kabla ya kuingia kazini. Wanatoa tahadhari, jamani, kitu hiki tumesema kisifanyike. Sasa pale unavovuka mipaka yao, Unalazimu kwa sababu wale pale wanatakiwa hawashindwi kitu. Kimafunzo wao hawatakiwi wafanyeje? Washindwe. Wao kwa ajili ya kumlinda raia. Sasa hawezi wakashindwa kupambana na wahalifu wa raia wawili watatu, kwa sababu ya bidii yake. Wanakabiliana na wewe mpaka mambo yakae vizuri. Kwa hiyo wanatoa za tahadhari. Unapotaka kuonyesha bidii yako, kwa kawaida mtu anayetaka kupambana na jeshi la polisi anakuwa ni adui wao. Kwa hiyo watakabiliana naye pasavyo.
Unahisi nini kiongezwe, ama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitu gani akiongeze kwenye jeshi la polisi ili liendelee kuwa imara, liendelee kuwa bora katika utekelezaji wa majukumu yake?
Mimi ninachohisi aongeze, kuna mapolisi ambao hawa ambao labda pengine bado ni wadogo, ambao labda vyeo vyao ni vidogo au wanatokea mbali na mazingira yao ya kazi, waangaliwe mambo ya usafiri. Waangaliwe mambo ya usafiri.
Wakopeshe pikipiki, magari.
Pikipiki, kama kuna pikipiki ambazo zimetoka toka hizi, mimi ningetamani sana waangalie ili wakimbizane na matukio. Kwa sababu ni watu ambao muhimu sana tunawategemea sehemu tofauti tofauti, usiku, mchana, hizo pikipiki nazo ziwafikie. Na vitu vingine ambavyo vinavyoweza kuwafanyia zoezi likawa jepesi, waboreshe tu mazingira.
Sawa. Mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi wa rais pamoja na ngazi zingine. Neno lako ni lipi? Mitano tena?
Hiyo haiongopi, hiyo haina kuuliza hiyo. Kila kitu, kila kitu. Sio wabunge, sio nani, mama mitano, na wabunge wake kama kawaida. Mwezi unaona.
Kwa hiyo ni CCM tena.
CCM kama kawaida.
Unaridhishwa na namna ambavyo CCM inatekeleza majukumu yake kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kwenye teuzi za CCM zenyewe haijawahi kufanya makosa. Hazijawahi kufanya makosa. Alafu kitu kingine, CCM inafahamu kwa undani kero za wananchi wake. Umeona? Na ndio maana kuna majimbo kibao unakuta yanaendeshwa vizuri tu, hususa Dar es Salaam na mikoa mingine mpaka nje ya Dar es Salaam. Kama naonaga kuna kero mbalimbali huko na ulikuwa unazisikia wakati mwingine, lakini ukiangalia sasa hivi hakuna. Zimeisha mpaka vijijini huko. Sema sana sana kitu ambacho nakifikiria kinaweza kikaangaliwa tena kwa namna moja au namna nyingine. Kuna serikali inajitahidi sana kujenga shule hizi za msingi, imeboresha sana. Ningetamani wananchi sana tujiunge kwa ajili ya kulinda mazingira yale ya shule, vitu ambavyo serikali imejiwekeza, imeweka kwa ajili ya shule. Wananchi tuvilinde wenyewe kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kulinda mpaka mitaani huku, kuna sehemu ambako sisi wenyewe inabidi tuangalie ndio tutoe ushirikiano. Wewe unakuta kitu ambacho kinaharibika hapo unakiona ni cha shule, unasema bwana ngoja niache tu. Lakini mtu anayetokea Kigoma leo hii akaja Kibamba hapa, kama ni kitu serikali imeweka ni kwa ajili ya yeye na mimi ambaye niko hapa. Mtu umetokea Mwanza, kuna kitu serikali imewekeza hapa, ni kwa ajili ya mtu wa Mwanza na mimi hapa. Kwa hiyo jukumu letu sote kulinda kitu ambacho serikali imeweka sehemu. Kuna siku moja hivi nilikuwa natembea, ilikuwa saa moja hivi, nikamkuta mwananchi mmoja anakata bango la barabarani haya yanayoandikwa speed, haya yanayoongoza magari haya. Sasa nilipomkuta analikata, mimi nikamuuliza, walikuwa watu wawili, mmoja amesimama mwingine anakata. Nikamwambia jamani, mbona mnakata hilo bango vipi? Jamaa yule mmoja akamkingia ubavu yule, akaniambia bwana achana naye bwana, njaa huyu na nini. Nikamsikiliza, nikaondoka. Kuondoka kidogo nikaona lakini sio kweli, haiwezekani hata kama ni njaa. Mbona hili bango la kwetu wote sio la kwake? Afu anataka kuondoka nalo. Nikarudi nikakuta kweli alijiongeza akaondoka. Sasa alipoondoka nikampigia askari mmoja nikamuelezea ilivyokuwa, akaniambia bwana huyo mtu anatakiwa udili naye au kama umemjua unifahamishe kwa sababu ni hujumu uchumi. Mimi kweli nikazunguka pale mpaka karibu saa 4, ile bango likabaki salama, hakukata tena hakurudi. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili wakalitoa.
Lakini kama tukiwa na ushirikiano, tukijua ile bango la barabarani lenyewe ni la kwetu sisi wananchi wote, haitachukuliwa, yatakuwepo. Hata kama itokee limegongwa chini pale na gari, tutalikuta pale, litakaa pale tu. Kuna uhalifu ambao umetokea tena, ukiangalia kama sisi wa Tanzania sisi wenyewe tunanyong'onyesha baadhi ya mashirika ya kiserikali kama Dawasco. Mita za maji ya Dawasco zimeibiwa nyingi sana. Sasa huwezi ukasema wanaoiba zile mita wanatoka nje ya Tanzania. Sisi wa Tanzania. Lakini tukiamua tutamkamata mwizi. Tukiamua kupambana sisi wenyewe, tukawekeana ushirikiano wa kueleweka. Ukamwona mtu anagusa kitu cha mwenzako kama kile, kwa sababu ile mita ikishawekwa pale ile ya Dawasco, ikitokea imeharibika Dawasco ndo tabadilisha. Kwa hiyo inapotokea sisi mita imeharibika, inachukuliwa pale, ukachukulia kawaida, ukamwona mtu anaichukua ukachukulia kawaida. Kesho na kesho kutwa ile mita nyingine inakuja kuwekwa pale, angetakiwa apate mtu mwingine. Hebu niambie, kama mita zimepotea zaidi ya mia ngapi zimepotea, mita zinaibiwa tu kila siku. Ni watu wangapi ambao wangepata huduma hizo mita nyingine walizopata mpya?
Ni wengi sana.
Wengi sana, lakini ukiangalia sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa kuonyesha ushirikiano kwa sababu hizo mita haziendi mbali na Tanzania, ziko hapa hapa ndani. Ni watu ambao wanakuwa sio wazalendo tu na mali za taifa.
Kwa hiyo hoja ni kwamba pia wananchi tulinde mali za serikali.
Tushirikiane wote nchi nzima. Serikali kulinda mali za serikali. Serikali ikijiwekeza kitu sehemu, hata kama ni kisima cha maji, kiwe kama cha kwetu. Kwa sababu niliwahi kumuona hata kuna mbunge anaitwa Msukuma. Alionyesha jitihada zake akanunua ambulance kwenye mkoa wake. Anakuambia zilikuwa zikienda kumwaga oil tu inakaa hapo karibu mwezi. Hiyo sio uzalendo. Sababu mtu kaonyesha jitihada ile, onyesheni bidii ili mtu awafanyie vitu vingine. Ni mtu ambaye kaamua kujitolea, kwa hiyo inamvunja moyo endapo kama hamtojali.
Sawa. Neno gani la mwisho ambalo unataka kushare na Watanzania?
Neno la mwisho ambalo naweza nikashare na Watanzania, tushirikiane kwa pamoja wananchi na serikali kulijenga taifa.
Sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, haya ndiyo machache ambayo ameweza kuyaongea kijana huyu wa Kitanzania ambaye ni fundi ujenzi, lakini anaguswa na namna ambavyo jeshi la polisi linatekeleza majukumu yake, lakini pia anaguswa na namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza majukumu yake kwenye uongozi. Lakini pia neno lake kuu la mwisho ni kwamba tushirikiane kujenga taifa.